Mahusiano ya Vannesa Mdee pamoja na Rotimi yanazidi kunoga na yanafanya watu wengi sana wavutiwe nayo ama kuwa inspired na watu kama wale. Unafahamu namna ambavyo mahusiano yao wanavyoyaendesha ni sawa ni ya mitandao, lakini unaona hawajawahi kutetereka. Always wako happy, kila mara unaona ni watu ambao penzi lao linazidi kushamiri. Leo hii Vannesa Mdee amezawadiwa gari aina ya Range Rover ya mwaka 2021 na mpenzi wake Rotimi kwa namna ambavyo inaelezeka. Hata yeye pia ameshare hiyo video kupitia Instagram page yake, huku wengi wakidhani kwamba hiyo ni zawadi kutoka kwa mpenzi wake mara tu baada ya Vannesa Mdee kumpatia ama kumzalia mpenzi wake mtoto wa kiume. Je, ni kweli Vannesa Mdee amemzalia Rotimi mtoto wa kiume ama anakaribia kujifungua? Hayo ni maswali ya watu wengi sana wanaojiuliza, na hiyo yote ni kutokana na kuna story fulani hivi siku za hivi karibuni ama kipindi cha nyuma kidogo hapa zilikuwa zimezagaa sana zikizungumza kwa habari ya kwamba Vannesa Mdee ni mjamzito mara tu baada ya yule Aika na Vikans kuzungumza kwenye upande wa comment kudrop, akazungumza kwa habari ya kwamba mtoto wa kiume na issue nyingine kama hizo. Watu wakajiuliza kwamba je, Vannesa Mdee amejifungua mtoto wa kiume ama ni mjamzito na ujauzito wake anakaribia kujifungua ama ni vipi? Na unavyofahamu Aika ni mtu wa karibu sana na Vannesa Mdee, ni marafiki kiasi cha kwamba hakuna jambo ambalo pengine wanafichana. Kwa wengi tuliamini katika lile, lakini baadaye Vannesa Mdee akaja akakanusha na akasema kabisa kwamba hizo taarifa ni za uongo. Kwa hiyo watu wa stop kabisa kuendelea kuzivumisha kwa sababu yeye sio mjamzito wala hajajifungua. Kwa watu tuyabidi tukamwamini sasa Vannesa Mdee kwa sababu sasa kama mwenyewe tayari ameshazungumza utafanyaje? Japokuwa wengi sana hata kwa hapa Bongo nafahamu maisha yao ya ujauzito wengi sana wanakuwa wanayaficha. Tumekuja kumshuhudia nani huyu? Tunda. Unaona, Tunda alikuwa anaficha sana, japokuwa mwili wake katika picha zake alizokuwa anazipiga, mabadiliko yake ya kimuonekano, wengi sana walikuwa wanasema wewe tu unapinga lakini ni mjamzito. Ni kweli akaja akajifungua, akasema jamani, kumbe ni kweli alikuwa na mjamzito. Lakini pia kuna Lulu. Hawa wote waliweka private kabisa ujauzito wao. Na hata Wolper, yes, Jacqueline Wolper naye pia alifanya hivyo hivyo, lakini baadaye tukaja kuwaona wamejifungua, lakini mimba zao zilikuwa ni za siri. Kwa pengine Vannesa Mdee naye anajaribu kuhide kwa kukanusha kwamba sio mjamzito, lakini kumbe kweli alikuwa ni mjamzito. Watu wanazungumza kwa habari ya hii zawadi ni kwa ajili ya mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo video ambayo inaonekana hapo, I mean, hiyo video ambayo Vannesa Mdee ameiposti kupitia Instagram page yake, na hata ukienda sasa hivi utaiona, ni kuna kafunguo ka hiyo Range Rover kanaonekana, alafu pembeni kuna ua la rose ambalo bila shaka ni zawadi pia, yani ua amekabidhiwa kiambatana na hilo gari, zote ni zawadi. Alafu pembeni kuna kakiatu keupe ka mtoto wa kiume. Jambo hilo hapo ndo limefanya, ama iko kiatu ndo kimefanya watu wengi sana wajue huenda Vannesa Mdee amepewa zawadi na Rotimi kwa ajili ya kumheshimisha kwa kuitwa baba. Unajua iko ni kitu kingine cha ziada katika mahusiano. Hakuna jambo ambalo linaleta furaha zaidi na raha katika familia, linaongeza upendo kama mtoto. Na unafahamu mahusiano ya Vannesa Mdee na Rotimi ni ya muda mrefu sana, kwa hiyo hata kama wamepata mtoto si jambo la kushangaa sana na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo labda ameamua kumzawadia Rotimi kwa sababu amemheshimisha na mambo mengine kama haya kwa kumpatia mtoto. Na kama sivyo, je, hiki kiatu hapa kimefuata nini au kina maana gani? Pengine Vannesa Mdee hakutaka kuzungumza, ila tu ametuma picha ili kila mmoja aone kwamba yani picha ikionekana mtu unajua hata kuandika caption, unaweza kutunga sentence kwa kutumia tu picha. Kwa hiyo watu wameona hiyo picha wakaanza zao huko kwenye comment kwamba ese, hiko kiatu cha mtoto ni nini sasa? Na wengi wameondoka na hilo kichwani kwamba Vannesa Mdee amezawadiwa gari na Rotimi kwa sababu amemzawadia ama amemzalia mtoto wa kiume ama amempatia mtoto ama amejifungua. Kwa hapa kuna mawili, huenda Vanessa amejifungua au anakaribia kujifungua. Kwa hiyo Rotimi kama mpenzi wake na baba wa huyo mtoto ameamua kumzawadia hivi, japo ukweli watauzungumza wao wenyewe, sisi tu tuna guess kutokana na hiki ambacho tunakiona. Vannesa Mdee alivyoposti hiyo video akionyesha funguo hilo ua nako kakiatu, aliandika capital GOD, yani kwa maana kwamba capital God.
Then akaendelea kuandika when he hands you the keys to your brand new 2021 Range, alafu akaweka viemoji vya kunyosha mikono juu. Ameanza Capital God, alafu huku anasema pale ambapo mwanamume ananyosha mkono wake na kukupatia funguo ya brand new car ya Range Rover. Sasa hapa sijaelewa kama hizi sentensi ni zimeunganika kama kila mmoja anajitegemea, kwa sababu hapa alianza na Capital God. Unaona, kwa maana kwamba unajua Mungu ndiye anayegawa vitu vyote, unaona. Kwa hapa ni kama amemalizia kwamba ni katika njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, labda pale Mungu, kwa sababu tunafahamu Mungu yes, kwamba Mungu amempatia funguo. Lakini kwa upande mwingine watu wameitafsiri, wengine wamesema kwamba pale mwanamume ambaye ni Rotimi, sio sasa Mwenyezi Mungu. Did you see? Kwamba kuna mambo mawili, huenda yeye amemshukuru Mwenyezi Mungu ndiye aliyempatia hii baraka ya funguo ya ama hii issue ya gari, kwa sababu tunafahamu yeye ndio mtoa riziki, yeye ndio kila kitu. Lakini hapa wengine wanakuambia kwamba ni vile ambavyo Rotimi amemkabidhi ndivyo anavyozungumzia, kwa sababu hata Rotimi pia ameposti naye akiwa kwenye hiyo gari, alafu akiwa anazungumza mambo fulani vya ya kuinspire, inspiration, motivations. Na kwenye caption aliandika Monday motivation, kwa sababu hii story ilikuwa ni ya jana, unafahamu. Ili hii kitu, hii issue ilitokea jana. Kwa hiyo aliandika Monday motivation. Na kwenye maneno yake hata ukimsikiliza anaongea Rotimi kwa habari ya hilo gari, anakuambia kabisa kwamba ni hustle. Amewashukuru timu yake anayofanya nao kazi pamoja, lakini pia amemshukuru na mpenzi wake ama mchumba wake Vannesa Mdee kwa support na kushirikiana naye mpaka wameweza kunanilia hiyo gari. Sasa unajua kuna mambo mengine, yani sasa hii sasa ndo inazidi kutuaminisha ama ndo inazidi kuniaminisha na mimi kuamini kwamba huenda labda ni hajamnunulia Vannesa Mdee, ila tu ni katika hustling zao wamejikuta ndo hivyo, yani kwa mara ya kwanza kabisa wameweza kununua hiyo gari, hiyo aina ya Range Rover 2021. Na kimaanisha kwamba Monday Motivation ni kwamba hata wewe pia ukifanya kazi kwa bidii, ukimtanguliza Mungu kwa kila kitu, ukifanya kazi kwa ushirikiano na mwenzako, basi mnaweza kuget hizi achievement na mambo mengine kama hayo. Sasa bana, wengi wametafsiri hivyo kwamba amezawadiwa gari kutokana na Vannesa Mdee kumpatia mtoto, lakini mimba ya Vannesa Mdee hatujawahi kuishuhudia even a single day. Je, ni kweli? Lakini kwenye upande wa comment ukienda huku, comment ni nyingi sana. Kuna kuna huyu hapa alicomment hapa akasema kwamba huyu ndio mwanaume, sio wanaume wetu akikupa na kupora, ana hiari ampe rafiki gari ya maana, wewe akupe kibiriti. Lakini hapa Juma Lokole akacomment naye akasema kuna kiatu cha mtoto hapo wa kiume, jamani, wambea muwe na macho. Wewe hapa anasema hebu ngoja kwanza, umeanza kwa kasi sana dada, zawadi ya mtoto hiyo. Lakini huyu mwingine akasema shemeji mwenye hela kafanya yake. Unaona? Lakini ukienda huku kwa upande wa Rotimi sasa alivyoandika Happiness then Monday Motivations. Kuna huyu hapa mwingine alicomment hapa. Nimeona comment pia Juma Lokole anakuambia kwamba mnatuchanganya, mbona dada Vanessa akasema kanunuliwa zawadi kule. Jamani, jamani, Kiingereza hiki. Kule wamemtafsiri kama Vanessa amezungumza kwa habari ya kwamba amenunuliwa gari na Rotimi. Unaona? Kwa upande mwingine unaweza ukaitafsiri kwamba amemshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona kwamba yeye ndiye aliyempatia ama ndiye aliyefanya aweze kuipata ile gari na wala sio kwamba amezawadiwa na Rotimi. Did you see? Lakini hapa kuna comment nyingine ya Anskana anasema da, sisi mahaters tunaumia sana. Huyu hapa anasema awe hii hapa sasa ni mwendelezo wa comment kwenye post ile ya Vannesa Mdee, kwa sababu Vannesa Mdee aliambatanisha na ule wimbo hakuna Mungu kama wewe. Unaona? Kwa ndo hivyo, yani hapa pongezi ni nyingi sana amezipata kwa ndugu zake wa karibu, especially watu wa Bongo, sababu Vannesa Mdee anatambulika sana hata huku Bongo. Amepata tu kwenda kule.